Ndugu yangu nimemwambia bwana, wapi kuna biliani? Ah, mimi nimefunga mkali kashauti. Kaambia Isa acha kuongopea jamii. Asubuhi kagombana na mtu kwa 300,000 kwenye gari, sasa umefunga nini? Tena kamtusi. Sikafunga huyu, lakini kumpa kichogo ile mtu kamsema mteja. Una hela wewe.
Nani sajili hiyo gari ndugu yangu.
Nenda kwenye magari yako sijui wapi. Sasa umefunga nini?
Sajili hiyo gari.
Angalia, sajilie gari. Oya, dini ngumu, nyepesi alafu ngumu.
Sawa sawa bana.
Masharti yake ni madogo, lakini ukikosea kidogo umeteleza.
Alafu hizo si ziko tayari, nimetuma bodaboda hapo.
Unaona? Anasumbua bodaboda jua hili la mwezi wa Ramadhani.
Basi sajili hiyo.
Unaona? Oya, hajafunga chochote ndugu zangu, labda nikwambieni Waislamu wenzangu. Kamtusi mtu leo wamekosana 300,000 kwenye biashara ya gari. Sasa dini iko wapi? Huyu na sasa hivi katoka kusali saa 10. Dini ni nzito lakini nyepesi, ndio mnanisema mimi ninokula mchana. Huyu kamsema mtu, mtu kamwambia bwana sina 300,000, achana na mimi. Magari yangu unajua nilipopata, umeyapata wapi? Zidi ya kupewa hela na benki. Maisha haya wasomi hamna akili, knowledge conclusion.
Wewe unajisema mbele watu unakula mbele, unakula mchana au mnafunga?
Na kusema wewe funga, kufunga lazima ufunge kwa sababu sio yako ya masharti. Ndio maana nikakwambia biliani vipi, umeniambia umefunga nimekuacha. Kwani nimekulazimisha? Unaniangalia kanzu ninazo nyingi. Angalia Isa, kanzu nazo nyingi, sema nikupe, sema mimi mrefu nina tumbo, wewe una tumbo huwezi kuvaa, wewe mshamba mpambe wake wewe. Meno yote ameungua kama achaga.
Sasa umeona jinsi nilivyo. Wewe ungefanya kanzu yako na kanzu yangu.
Cheki leo visandozi vyake. Hivi ukivikuta baba unajua vya bodaboda kaangusha.
Wewe mimi kutoka msikitini.
Visandozi vyake ukikuta baba unajua bodaboda. Angalia sandozi yake na yangu ipi yenye bei.
Uislamu tu hapa na
Weka sandozi yako.
Na angalia na hii.
Sina.
Weka, toa bwana sandozi za machinga hizo.
Ona mpambe.
Angalia sandozi yake. Kama ya kusuka na ukili.
Sasa tumetoka msikitini.
Yaani ukikuta barabarani hivi unajua bodaboda kaangusha kishandu. Uokoti utaokota laula.
Nenda kimaskini kweli.
Tajiri utajiri, kazi ina tajiri. Eh bana, wakimaliza mechi hii timu Samia nini na sisi tutie timu, tutie timu yetu.
Tunapeka Tambuu.
Tunapeleka Tambuu Motors.
Tambuu Motors team.
Eh bana, tumechelewa kidogo na sisi kutia timu Mikocheni, mgejuta.
Bala, wewe ungekuwaje sasa?
Mimi ndio kila kitu kocha. Mimi nilikuwa napanga watu. Mbona tuko tunachukua kombe Isa?
Ah.
Ah, kwani hivi vitu vina akili? Hivi vitu havina akili. Wasomi ndio wataona vina akili kwenye mpira inaokuja.
Inaokuja mashindano ujayo lazima tunawaletea mtu bwana, wewe center.
Tambu Motors FC.
Mimi ndo takuwa nani? Mimi ndo
Wewe ukikaa kipa utafungisha mwanga wewe. Kipa na kama hiyo sasa mimi mkorofi. Nakupiga ngumu ukija kufunga katika goli letu. Hii nakupasua. Ngoja tuingie mechi hizo. Tumechelewa kidogo kuingiza timu. Alikiba mdogo wangu, kipindi hichi tunakuja tunaingiza timu. Mimi nakaa kipa hii sio utatufungisha wewe.
Sawa sawa.
Mimi nakaa kipa njoo ufunge na kupiga ngumi ya jicho. Ndio utajua ndio akili zake ziko wapi. Mashamba.
Refa alikuwa udoea.
Refa kuwa wewe mnafiki.
Yuko msemaji wa timu.
Ah basi.